Mambo ni vipi mtu wangu wa nguvu, hope uko poa kinoma noma na mniko poa pia. Karibu kutazama sehemu ya pili ya huu mzigo ambao unaitwa Mercy. Sehemu ya kwanza tayari ipo kwenye page yangu. In case kama hukuitazama, fanya kupita pale na itazame. Pia nikukumbushe hii ni channel yangu mpya, zingine zote zilifungiwa. Hivyo tusupport hii hapa. Na nikukumbushe kama hii ndio mara yako ya kwanza unaiona hii channel, basi bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuendelee. Sasa mzee baba Taribo tayari ameshaachwa na mke wake, na mwamba anapoenda kazini, mmoja wa wafanyakazi wao anamuuliza Taribo mke wake yuko wapi. Taribo anamwambia huyu mwamba mke wake anaumwa na ndio maana leo hii hajaja naye. Mwamba huyu akamwelewa Taribo. Kisha baada hapa Taribo akaingia ofisini kwake akampiga mke wake na akamwambia wafanyakazi wameshaanza kumuulizia. Na pia hapa Taribo anamwambia mke wake yeye hapendi kudanganya na hata amemisi mke wake. Mina akammaindi Taribo na hata akamwambia Taribo na yeye wanafahamu kabisa kuwa ndoa yao imejawa na uongo mtupu, hivyo hashangai hata kidogo Taribo kudanganya. Hapa wawili hawa wakagombana tena, hivyo kila Taribo anapoongea na mke wake basi ni ugomvi mtupu. Na baada ya Taribo kumaliza kuongea na Mina, Alex anaonekana anaingia ofisini kwa Taribo na bidada kama kawaida anajitongozesha kwa mwamba. Alex anamuuliza Taribo amemfanya nini mke wake, kwani yupo kwenye apartment nyingine. Taribo hakumjibu lolote zaidi ya kumwambia aondoke. Alex yeye anaendelea kutupa mawe na kumuuliza Taribo kama mke wake hamridhishi. Taribo hapa ana mind kinyama na anamwambia Alex afanye ondoke kabla hajamuita mlinzi. Alex akakubali, ila akamwambia muda wote akimhitaji yeye yupo free, asisite kumtafuta. Taribo anamtazama tu Alex. Alex anaondoka zake. Siku hii Taribo anaitwa na viongozi wa kanisa na wamba wanamwambia Taribo mke wake ameenda kuripoti kwa wao hawapo sawa. Hivyo viongozi hawa wanamwambia Taribo asolve matatizo yake na mke wake, na hata wanampatia wiki moja afanye hivyo, na kama akishindwa basi ili kanisa watampatia mchungaji mwingine, kwani kanisa haliwezi kuongozwa na mtu ambaye hayupo sawa kwenye mahusiano yake na mke wake. Taribo akawaelewa na hata akawaahidi atalifanya hili kazi. Na mjomba baada ya kutoka hapa akaenda kumpiga simu mke wake na akamwambia amemwaibisha mbele ya viongozi wake. Mina anamwambia Taribo anataka kumsaidia. Taribo anamwambia Mina yeye alikuwa na plani kulifanya hili kazi, hivyo asingewaambia hawa viongozi. Mina akamwambia Taribo kila siku amekuwa akisema hivyo hivyo na kuna kitu ambacho huwa anakifanya. Taribo akamaindi kisha akakata simu. Na hapa Taribo anaonekana yupo nyumbani kwake. Mzee baba anasali akiomba ili lipite na huu mzigo ambao ni mzito sana apumzishwe. Mina yeye anaonekana yupo na Alex wanaongea, na hapa Mina anamsifia sana Alex kuwa ni mchapakazi tofauti na watu ambavyo walikuwa wanamsema. Bidada hajui tu kwa Alex ni ex wa mume wake, na hapa Alex anafanya kila jitihada ili ampate tena Taribo. Mina yeye haelewi, bidada anamwaga maua tu. Huku nyumbani Taribo yeye anakula mitungi tu, huku mwamba anaonekana ana uchungu kinyama. Na mjomba baada ya kulewa akaenda nyumbani kwa Alex. Mzee baba akalala na Alex hadi asubuhi, na asubuhi ilipofika mjomba akaamka. Mzee baba akili zake zikamrudia, akashindwa kuelewa amefikajifikaje huku. Alex yeye bado anajitongezesha kwa mjomba. Taribo ana mind kinyama, kisha anaondoka na kurudi zake nyumbani kwake. Mwamba alipofika nyumbani kwake akajilaumu sana na hata akatubu dhambi zake. Mwamba anashindwa kuelewa amerudije rudije katika maisha yake ya zamani. Na baada ya hapa Taribo akaenda ofisini kwake. Alex akamfuata tena huku Taribo. Mzee baba Taribo akamaindi sana Alex na hata akamfukuza ofisini kwake. Alex akaondoka zake. Na Alex alipofika nyumbani kwake akapigwa simu na Mina, na Mina anamuuliza Alex ni kwa nini hajaenda mpaka sasa hivi wakati walikubaliana leo wakutane. Alex anamwambia Mina yeye anaumwa na anamwomba wiki moja mapumziko. Mina akamwelewa na hata akamwombea ili arudi katika hali yake ya kawaida. Alex anaitikia tu, ila bidada haumwi wala nini, ni vile tu anatafuta namna ya kuondoka kwenye hii kazi. Mina yeye anadhania Alex anaumwa, bidada hajui kabisa kwa jana tu Alex alilala na mume wake. Sasa Alex baada ya kumaliza kuongea na Mina, bidada akampatia Frida simu yake na akamwonyesha video yake ambayo alirekodi huku akiwa na mwamba Taribo. Bidada amerekodi kila kitu ambacho walikifanya jana. Frida anashangaa sana na hata anamuuliza Alex ni kwa nini amefanya hivi. Bidada anamuuliza rafiki yake ni kwa nini ana plan kumwaibisha mtu wa Mungu, na pia mwamba ana mke na watoto, vipi kama hii video ikavuja? Alex yeye hakujali chochote na hata akamwambia Frida yeye hakumlazimisha Taribo, ni yeye mwenyewe alikuja hapa na hata wakalala kwenye kitanda chake. Frida anamtazama tu Alex. Bidada anashindwa kumwelewa rafiki yake anataka nini kwa huyu mwamba Taribo.
Na baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Taribo yuko na baba yake wa kiroho. Mzee baba anajaribu kumsaidia Taribo kutatua matatizo yake. Mina na yeye yupo na mke wa huyu baba wa kiroho wa Taribo. Wazazi hawa wanajaribu sana kuwashawishi Mina na Taribo warudiane na wafunike makosa yao ya nyuma, lakini licha huu ushauri mwingi sana, Mina bado hakukubali kurudi tena kwa Taribo. Huku nako kanisani, waumini wameshagundua mchungaji wao na mke wake hawapo sawa. Na siku hii hii Mina anapokea taarifa za kushtua sana, na hapa bidada anaona video ya Taribo na Alex wakiwa na kwichi. Mina hakuamini, bidada akashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwenye hii video tupu ya mume wake pamoja na msaidizi wake. Bidada akalia sana. Taribo na yeye alilala kwenye makochi na mjomba anaamshwa na simu, na hapa anakuta kuna miss call nyingi sana. Mjomba anaongea na mmoja wa watu kanisani kwao, na mtu huyu anamwelezea kila kitu Taribo, na hata anamwambia hiyo video ameshamtumia. Taribo akakata simu, mjomba akafungua simu yake na huku akakuta video yake. Mzee baba akashindwa kuelewa Engonga amefuata nini kwenye maisha yake. Mzee baba akajua kabisa ameshaisha, kwani video imeshavuja na watu mamilioni wameshaiona. Huko nako upande mwingine, Alex anamuuliza Frida ni kwa nini ameposti ile video. Frida anasema yeye hajafanya hivyo, na hata anamuuliza Alex alimpatia nani simu yake. Alex anakumbuka hapa na anagundua alimpatia rafiki yao mwingine ambayo anaitwa Eve. Hivyo Eve ndiye amevujisha hii video. Frida anamlaumu sana Alex, kwani wanamfahamu vizuri Eve kwa ni mtu wa ovyo. Alex ana data na anashindwa kuelewa atafanyaje fanyaje. Sasa taarifa hii pia imeshafika kanisani. Taribo anaitwa na viongozi wake tena, na hapa mjomba anasimamishwa kazi kutokana na hiki ambacho amekifanya, na kanisa linapewa mchungaji mwingine. Na Taribo baada ya kusimamishwa kazi akawa anapaki vitu vyake ili aondoke. Alex anaingia hapa, bidada anamwomba msamaha Taribo. Taribo ana mind kinyama. Alex anasema yeye hajiposti hiyo video. Taribo anamwambia Alex hata kama hajiposti yeye ndo alirekodi. Mjomba anamfukuza Alex na Alex anaondoka. Sasa maisha ya Taribo tayari ameshaharibika. Taifa zima linazungumza juu ya hiki kitu ambacho amekifanya mchungaji Taribo. Mke wake naye ameshamwacha. Mzee baba anakuwa kama amedata, anasali sana. Huku nako Mina anapewa ushauri na anaambiwa yeye ndo mtu wa pekee ambaye anatakiwa aende akamsaidia Taribo katika hiki kipindi kigumu. Bidada anapewa madini mengi sana, na hapa final anakubali kumsamehea Taribo na kurudi nyumbani kwake. Kisha baada hapa Mina akaenda nyumbani kwake, huku akamkuta Taribo yupo katika hali mbaya sana. Bidada akamchukua akajaribu kumpa motivation, kisha akampikia chakula na akamwambia akaoge. Mjomba akafurahia sana kuungana tena na mke wake, na Mina akamwahidi mwamba atamsaidia katika hili. Wajomba wakapatana tena na hata kusali wakaanza kusali kwa pamoja, huku wakiwa wanahudhuria counseling kwa mwanasaikolojia. Na final Taribo akaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Mjomba pia anafanya biashara zake zingine. Na baada ya miezi 6 kupita, Taribo anaonekana sasa yupo sawa, na hapa wapo kwa mwanasaikolojia wao. Hapa Taribo anamwambia mwanasaikolojia pamoja na Mina kwa yeye alivyokuwa mdogo, mfanyikazi wao alikuwa anamforce kupiga naye show. Mwamba anasema yeye alikuwa hataki kufanya vile, ila huyo bidada alikuwa anamforce sana, na mwamba akawa na hasira mno, hata wakiwa wanapiga show mjomba akawa anamparua na hata kufanya vitu vya ovyo sana kwa huyo mwanadada, ila mwanadada huyo hakuacha kufanya hivyo. Na baada ya kufanya hivyo kwa muda mrefu sana, bidada huyu aliolewa na Taribo akawa tayari ameshakuwa mkubwa, ila akawa anashindwa kujizuia, kila anapopiga show anafanya vitu vya ajabu. Hapa Mina akamwonea huruma sana mjomba, na hata akamuuliza Taribo kama huyo mfanyakazi bado yupo. Taribo akasema huyo mfanyakazi kwa sasa yupo karibu sana na mama yake. Mwanasaikolojia akamwambia Taribo hii inambidi amwambie mama yake. Taribo akakubali, hivyo akaidiana yeye na Mina wataenda kuongea na mama yake na Taribo. Okay, sawa. Siku nyingine tena Alex anamfuata Mina, bidada anamwomba msamaha Mina, ila Mina hakumjibu lolote, akaondoka na kupanda kwenye gari, na huku yupo Taribo, na hapa wanaongea. Inaonekana tayari Taribo na Mina washamwelekeza kila kitu mama yake na Taribo, na sasa Taribo yupo katika hali nzuri kabisa na anafanya biashara zake zingine, na mzigo ukaishia hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho babangu, ila nikwambie tu hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zote mbili zilifungiwa, sasa tumeanza upya tena. Hivyo nikusii tu kubonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu ninapozoweka hapa. Na sasa tunaitafuta subscribers 10,000. Najua hili linawezekana, tushare kwa nguvu zaidi ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Pale Instagram natumia Dullekid, fanya kupita pale ni follow na mimi nitakufollow back. Pia kama una maoni yako yoyote, basi usisite yadondosha hapo chini na mimi nitafanya kazi. Maana kabisa ndio anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwaheri.
Have a good time.